Na mtazamaji wa BT Forum, karibu tena. Nipo hapa kwa ajili ya kukupitisha mitandaoni, vile ambavyo vinajiri mitandaoni, basi mimi nakukusanyia vyote hapa na kukuwekea kwa uzuri kabisa. Wewe cha kufanya tu subscribe hapa ili usipitwe na kila ambacho kinatokea. Sasa muda huu nina hiki kisa ambacho rafiki huyu wa Sativa amekiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, nikasema nikusogezee nawe hapa ili uweze kuweka komenti yake. Huyu anaitwa Taivina, ni moja kati ya watu ambao walihojiwa pia pale ambapo alitoweka huyu ndugu yake ama rafiki yake. Sasa anasema siku ambayo Sativa alitekwa, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kujua kuwa kuna kitu hakipo sawa kwa mwanangu, kwa sababu kipindi kile ilikuwa ni lazima tuongee kwa simu kila baada ya masaa mawili matatu, na hii ilipelekea watu kuhoji kuwa mimi nahusika na hilo tukio. Story ya siku nyingine, highlight ipo kwenye YouTube ya Millard Ayo, niliongea what happened. 2022 Sativa akiwa analala chini Zambia, mimi nikiwa nalala store ya duka Mwanza, tukifanya betting for fun, yani mama Taivina akinipa 10K nacheza odds 2 inapatikana 20, kisha namtumia Sativa nacheza odds 3 mpaka 4, tuna lost, tunakula yote maisha. Watu wengi wananiona studio nao wanauliza huyu mkamaria studio anafanya nini? Wanaonijua zamani wanajua mimi ni rapper na producer, nilikuwa nikiuza midundo Upwork na Fiverr. Unfortunately hela ilikuwa inapatikana kidogo sana. 2023 Sativa aliniambia, mwanangu, tunaishi maisha magumu, tunalala kwenye mastore kama nafaka. Betting ndo inatupa buku mbili. Kwa nini tusirudi da tufanye hii kama full time job? Ila kwa discipline ya hali ya juu, unapenda muziki na unajua, ila ni miaka saizi hautoboi, na nakuona unaweza kufanya betting kama tukianza kudunduliza kwa odds ndogo. Mwezi Mei niligawa faili lote na midundo bure nikiwa najiandaa na msimu mpya wa 2023-24. Akinitumia nauli kutoka Zambia nikaja Dar. Nilipofika Dar nikamtafutia nauli mimi, sasa nikamtumia yeye akatoka Zambia akaja Dar. 2023 mwezi wa 10 tarehe 3 nilimpigia video call kumuonyesha geto lililokuwa na PC ambayo ilikuwa juu ya ndoo, godoro chini, dirishani pazia la shuka la Kimasai. Akasema relax mwanangu, soon yatajipa. Kiukweli Kanjibai tulimpania mno, ila ndo hivyo, bahati mbaya mwanangu akapigwa gani ya kichwa. Fun fact, Sativa alikaa mwezi tu hospitali. Kwenye hiyo picha ya hospitali ni siku ambayo aliniambia, mwanangu, nikitoka naomba mninunulie simu, naweza kushika simu niendelee kubeti. Nikamwambia subiri utoke. Mimi nilibariki hicho kwa sababu sisi hatuna chanzo chochote cha kipato zaidi ya kamari. Ipo siku nitaandaa documentary ya maisha yetu, ina mengi ya kusikitisha na kufurahisha. Akamwandika happy birthday pacha Sativa, ipo siku naamini tutaenda Mbeya na gari mbili, ukiwa mbele nikiwa nyuma. That's my prayers all days. Asante kwa kila kitu big boy. Maana yake alikuwa ameandika ujumbe huo kwa ajili ya kumwish birthday ndugu yake huyo. Nini maoni yako kulingana na ujumbe wa hawa marafiki wawili? Hebu shiriki nami kwenye comment hapo. Asante. Hapo asante. Hapo asante.